Tatizo la upungufu wa damu mwilini lijulikanalo kama anaemia. Anaemia ni jina la jumla linalotumiwa kubainisha aina mbalimbali za upungufu wa damu mwilini. Kiwango cha kawaida cha chembe nyekundu za damu kijulikanacho kama haemoglobin katika mwili wa binadamu ni kati ya gramu 12 mpaka 14 kwa kila mililita ya damu, na zikiwa pungufu ya hapo mtu anakuwa na tatizo la upungufu wa damu. Upungufu wa damu mwilini hutokea iwapo mkusanyiko wa pamoja wa chembe nyekundu za damu zinapopungua kupita kiwango cha kawaida kinachotakiwa kwenye mwili wa binadamu.
Hapa nazungumzia ugonjwa unaitwa anemia. Anemia ni jina la kitaalamu, lakini ufafanuzi wake ni kwamba kuna upungufu wa damu mwilini. Kuna upungufu wa damu mwilini. Sasa ukitaka kujua upungufu wa damu unatokeaje, inabidi ujue damu ile unayoiona ina nini. Damu tunayoiona ina maji, ina vimelea vingine kama proteins, lakini vile vile kitu kikubwa ina cells. Tuna cells zinaitwa white blood cells, lakini tuna hizo seli nyekundu ambazo zinaitwa red blood cells. Sasa zile seli nyekundu kazi yake kubwa ni kusambaza oxygen kutoka kwenye mapafu kuipeleka kwenye viungo mbalimbali, lakini vile vile kukusanya carbon dioxide na kuirudisha kwenye mapafu kusudi iweze kutolewa nje. Hiyo ndio kazi ya red blood cells.
Licha ya utofauti huo, mara nyingi tatizo hili husababishwa na mambo makuu matatu ambayo ni kupoteza damu, mfano wakati wa hedhi kwa wanawake hasa wanaotokwa na damu nyingi, au kuvuja damu kunakosababishwa na vidonda vya tumbo.
Sasa ukisema anemia, upungufu wa damu, kuna vitu ambavyo vinaweza vikatokea. Kwanza hapo naenda kwenye vinavyosababisha, na vinavyosababisha ndio vinatupelekea kule kujua aina za anemia. Kwa mfano, mtu amevuja sana damu.
Kuna aina mbalimbali za upungufu wa damu zikiwemo:
Mtu amevuja sana damu ataitwa kitu tunaita hemorrhagic anemia. Mtu cells zake haziishi kama zinavyotarajiwa. Kwa mfano, cells zinatakiwa kuishi labda kama siku 120, lakini zenyewe zinapasuka kabla ya huo muda. Kwa hiyo hiyo tunaita hemolytic anemia. Lakini kuna anemia nyingine inaweza ikatokea kwa sababu mgonjwa ana uwezo wa kutengeneza zile red blood cells kwa sababu anakosa vitu muhimu, na kikubwa kabisa hapa huwa ni kitu kinaitwa iron au chuma. Sasa hii ni muhimu sana katika kutengeneza red blood cells, na utaona katika anemia nyingi especially katika maeneo yetu inatokana na huo upungufu wa chuma ambayo tunaitwa iron deficiency anemia. Hizo naweza kusema ndio anemia za aina mbalimbali, na nimeainisha sababu zake zinazosababisha hizo. Ni kwamba zinapasuka pasuka, tunaita hemolysis. Kuna magonjwa kwa mfano sickle cell, mmesikia sickle cell ni kwamba sickle cells, zile cells zinaharibika kabla ya muda wake. Kwa hiyo italeta kitu tunaita hemolytic anemia. Vitu vingine nimesema ni hiyo deficiency ya vitu vinavyohitajiwa, na especially ni iron, lakini kuna vitamins nyingine kama vitamini B, lakini also folic acid ambazo zote zinahusika katika utengenezaji wa chembe chembe za damu, chembe chembe nyekundu. Na madhara yake ni kwamba sasa hizo red blood cells haziwezi kufanya kazi yake inavyotakiwa. Kwa hiyo haipeleki oxygen ya kutosha kwenye tissues, haiondoi carbon dioxide ya kutosha. Kwa hiyo ndio hivyo, mtu ni ugonjwa tayari, ni ugonjwa ambao utathibitika katika kwamba mtu hawezi kufanya, I mean mwili hauwezi kufanya kazi kama kawaida.
Mtu mwenye tatizo la upungufu wa damu mwilini mara nyingi huwa amepauka mwili na hujisikia kuchoka, udhaifu na huwa na mwendo kasi wa damu, yani high pulse rate. Mgonjwa huhisi kiu, kizunguzungu wakati akisimama, moyo kwenda kasi wakati akitumia nguvu kufanya jambo lolote, kuhema mfululizo na kupumua kwa haraka haraka. Iwapo mtu atapungukiwa kiasi cha madini, ulaji wa madini ya chuma katika mlo wa kawaida wa mtu hauwezi kufidia kiwango cha madini kilichopotea kwa kiasi hicho kinachokuwa kimebaki hutumika mara moja. Ni Jinsi gani unaweza ukatibu ugonjwa wa anemia? Matibabu ya upungufu wa damu aina yote yanategemea aina ya upungufu wa damu inayomkabili mgonjwa.
Unawezaje ukatibu hiyo anemia? Itatibiwa kwanza kulingana na mgonjwa anavyokuja. Kama mtu kwa mfano amevuja damu sana, hapa hamna cha zaidi ya kumpa damu, na ndio maana watu wanasisitiza kwamba tujitolee damu. Anahitaji damu, hamna kitu kingine. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo, inaitwa blood transfusion. Lakini kama anemia imekuja kwa sababu labda amekosa vile virutubisho vya kutengeneza hizo red blood cells, unaweza ukampa polepole na mwili wako ukaanza kutengeneza. Kwa hiyo mtoto au mtu mgonjwa anaweza akapewa iron kujaribu kutengeneza hizo red blood cells. Na hii inatokea sana kwenye watoto, lakini hata kina mama wajawazito, ambayo ni kawaida kwamba mama mjamzito lazima apate hiyo iron wakati wa ujauzito wake. Kwa hiyo zile zinazohusika na hemolysis, kwa mfano sickle cell anemia, hizo matibabu yake yatategemea, lakini mara nyingi kama imekuwa chini sana, na huyu atahitaji blood transfusion. Na huyu atahitaji blood transfusion, ingawaje kuna vitu vingine wanapewa wakati ni kama kukinga hivi, lakini sio matibabu as such. Sasa katika kukinga kitu kikubwa ni lishe, especially katika maeneo yetu, kwamba kula vyakula ambavyo vina iron ya kutosha, kwa mfano nyama, kwa mfano michicha, nini hizi legumes na vitu kama hivyo ambavyo kila mtu anajua kwa sababu elimu imekuwa inatolewa. Kwa hiyo lishe ni important sana katika kukinga hiyo anemia ambayo inatuathiri sana hapa. Lakini wakati mwingine labda tuseme kwa mfano hizi ambazo ziko hereditary, mtoto anapata sickle cell anemia, kukinga inakuwa ni kabla sana. Kwa mfano kama watu hawajaoana wanaweza wakapima kujua sickle cell status yao ni nini, na kama wakioana, je, chances za huyu mtoto kuzaliwa na huo ugonjwa zikoje? Ni kama watu tunavyopima HIV na mambo mengine. Kwa hiyo that's one way ya kujikinga. Alafu mambo mengine ni kama tunavyojua, tunazuia kwa mfano watu wasivuje damu. Ndio maana yake hata serikali au inakwenda mbele sana kujaribu kuzuia ajali, kwa sababu ni kitu kikubwa sana ambacho kinaleta anemia na inaua watu.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.
Shule ya Msangani Sekondari yenye namba za usajili S1133.
Ni shule ya bweni kwa wavulana na wasichana kidato cha kwanza mpaka sita. Ipo kata ya Msangani, Kibaha kwa Matias, mkoani Pwani, kilomita 6 kutoka barabara kuu Dar es Salaam Morogoro. Kwa sasa inawatangazia na kupokea wanafunzi wa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2018 2019 kwa wale wenye sifa zinazokubalika.
Ni katika kombinesheni au tahasusi za HGE, EGM, HGL, EKA na HGK. Shule ipo kwenye mazingira tulivu na rafiki kitaaluma, imezungukwa na uoto wa asili na ina uzio. Ina walimu wazuri wenye sifa na uzoefu wa kutosha. Ina viwanja vizuri vya michezo na vya kisasa, huduma bora za afya, chakula bora na cha kutosha, malezi mazuri ya kimwili na kiroho kwa watoto. Ada zetu ni nafuu kabisa, unalipa kwa awamu. Wahi sasa, fomu zinapatikana shuleni Msangani, Riki Hotel, Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Msimbazi Center, Dar es Salaam, Mwanza soko kuu, duka namba 27 na Palace Hotel Arusha.
Wote mnakaribishwa.
Msangani Secondary School, learn to excel.